Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana na hii hapa ni Marechal TV. Make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati pia. Kama unaweza kuona sipo peke yangu, kuna mshikaji ambaye yuko hapa. Ataenda kujitambulisha peke yake na utajua kitu gani ambacho anachokifanya. Haya, inakuwaje?
Kama kawa.
Harakati zikoje?
Dudu.
Kama umepoa, ndio kawaida yako kupoa.
Kawaida yangu tu. Ya, ndio nipogo hivi.
Kidogo tutamani kwanza kujua jina lako, unaitwa nani? Na okay,
Naitwa Black Sheep kutokea WAGWAN Nation.
Right.
Ya, sema niko peke yangu hapa, tupogo wawili sema leo nimekuja peke yangu kutokana na mshikaji hayupo.
Okay. Labda tutamani kujua safari yako ya muziki ilianza vipi?
Safari yangu ya muziki kwanza vipi, yani kiaje? Mwaka, yani nataka nijue.
Uliingiaje kwenye sanaa?
Okay. Niliingia kwenye sanaa kutokana na nimejikuta tu nimependa sanaa, alafu mwenyewe nikaja kuangalia kama kitu na kimudu, mbona nikaona acha nizame kwenye sanaa.
Okay. Na lini uligundua kwamba una kipaji cha kuimba?
Muda sana, muda sana.
Muda sana. Right, wewe umesema kwamba labda hili hapa linaweza ikawa kundi lako la ngapi?
Mimi nimeanza muziki peke yangu kwanza.
Okay.
Nimeanza kuimba cover. Enzi hizo nilikuwa bado sijajibase sana kwenye kuandika ngoma zangu mimi peke yangu. So kadri siku zilivyoenda nikakutana na X Brown.
Okay.
Ndio mshikaji ambao amekosekana hapo, kwa tukiwa si wawili ndio Wagwan hiyo imekamilika. So nilipokutana naye tukawa tunapiga kazi tu hivyo hivyo kwenye simu hapo.
Okay.
Ya, siku zilivyoenda tukabahatika kupata management ambayo ni 17, tukawa tumeunda crew yetu ya WAGWAN Nation.
Kabla haujakutana na mwenzako ulikuwa na ngoma ngapi?
Nilikuwa na ngoma nyingi sana. Kumbuka nimekuambia sikuwa nafanya muziki wangu mimi peke yangu.
Okay.
Nilikuwa napiga cover enzi hizo.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa labda kwenye cover ambazo ulifanikiwa kuzifanya, ulifanikiwa kufanya video ngapi?
Yani ilikuwa ni kama zoezi tu kwenye simu.
Okay.
Yani napiga tu kwenye simu namsikilizisha mshikaji, washikaji, yani kijiweni hivi na play vitu kama hivyo.
Kwa nini uliona usiendelee peke yako ukaona labda mkiwa wawili mnaweza mkafanya? Kitu gani ambacho kilisababisha wewe uamue kutafuta mwenzako ili usiendeleze mziki wewe kama wewe binafsi?
Nadhani Max Brown ni mshikaji wangu na tumejuana toka zamani.
Okay.
Tumesoma pamoja, tumekuwa pamoja mpaka sasa hivi tunafanya vitu kwa pamoja. So ni unajua mtu mkiwa mmezoeana sana, kuna vile vitabia fulani hivi unajikuta yani damu ya undugu inaanza kuingia.
Okay.
Ya, ndio maana nikaona tufanye kazi kwa pamoja.
Alright. Kwa kazi mnayoifanya, by the way, kuna kazi ambayo ina kama wiki 2 sijakosea, Celebrate, kuko na visuals pale kwenye ile kazi, na tumeona kwamba imepokelewa sana mashabiki. Kwa ni kitu gani ambacho umekitumia au ni mbinu gani ambayo umeweza kuitumia kwenye ile ngoma ya Celebrate kuliko ngoma zingine za hapo nyuma?
Kutokana yenyewe ndio imeenda sana.
Ndio imeenda sana kuliko of course bila hata zingine, kwa kuzidi zile ambazo zimetangulia.
Najua si sasa hivi tuna miaka sijui miwili hivi tuko kwenye industry ya muziki.
Okay.
Na Celebrate tumetarget ni Disemba, tuifanye Disemba ili najua Disemba tuingie Januari 2026 watu wanakuwa na vibe.
Alright.
Kwa tukitoa ngoma kama Celebrate hapo unaweza tena kidogo, na tumemshukuru Mungu tumeona kweli imesogea kidogo.
Okay. Tunaona miondoko yenu ni kama tofauti na mziki ambao tumeweza kuzoea hapa kwetu nyumbani. Kwa nini mmeamua kutumia staili ile kama kinaija naija vile?
Si tunamshukuru Mungu kwanza, before enzi hizo mziki wa kambini ulikuwa unapigwa sana, nadhani unajua.
Okay.
Nadhani hii cluster kunaweza kuwa kundi hapo kundi hapo kundi, kwa hiyo makundi yalikuwa mengi sana. Enzi hizo Mungu atusaidia, tulikuwa enzi hizo hatukupata management. Kwa nadhani tungeingia kwenye ule mkumbo na sisi kama sasa hivi tumeshapotea tayari.
Alright.
Yeah, so sisi tumependelea tu tufanye hivi.
Okay. Ni kitu gani ambacho kinawatofautisha na wasanii wengine hapa nyumbani?
Kutofautisha wasanii wa hapa na sisi, sisi wote ni wa hapa. Kwa mashabiki ndio wanaweza kutofautisha, au wanaimba hivi na wao wanaimba hivi.
Okay. Kuna watu wengi wamekuwa akisema kwamba saundi zenu kuna namna fulani zina sound kama vibration music. Kwako wewe unaweza ukalieleza vipi kuhusiana na hilo?
Mimi naweza nikasema hapana. Kwa sababu naweza nikasema hapana na sio hapana, kwa sababu mashabiki ndio wanasikia muziki.
Okay.
Kwa mimi nikisema hapana, shabiki kule ataenda kusema hamna, wanakopi huko huko. So lakini mimi ninachokijua, sisi tunafanya kivyetu, Vibration na wenyewe wanafanya kivyao.
Alright. Tukirudia kwenye ngoma ya Celebrate, tumeona hakuna sura yote ile ya mtoto wa kike ambayo imehusika ndani. Kwa nini mliamua mfanye hivyo?
Ah, bwana, Celebrate video ile visuals.
Yes.
Tulikuta changamoto kali sana.
Okay.
Changamoto zilikuwa nyingi kwa sababu tulikuwa tumeshapiga budget ya kila kitu na kila kitu kisha kuwepo. Ila siku hiyo mvua ilinyesha. Karibu mandhari yote nje kabisa. Kwa hiyo tumekodi tu nyumba, tukaandaa mazingira tu pale ili tufanye, kwa sababu tulianza kushuti saa 3 usiku.
Okay.
Watoto wa kike hapo waishaenda. Tukaona haina budi.
Okay.
Tufanye tu kwa sababu sisi tulishapiga budget na hela ambayo imekuja ni hiyo hiyo. So tukisema eti tufanye kesho isije ikatugharimu sisi wenyewe, tukaona acha tu tufanye.
Alright. Wamesema kwamba mlikuwa mmeshaandaa budget na watoto wa kike walikuwa wanatakiwa wahusike, lakini kutokana na changamoto mlizoweza kukumbana nazo hawakufanikiwa kushuti. Kwa hiyo vitu video ilivyotembea na ambavyo mlikuwa mnatarajia vilienda sahihi au kuna namna fulani unaona kuna upungufu fulani ambao umeweza kuona pale? Kama
kuna mapungufu mengi sana kwa sababu tulikuwa tumeandaa, kuna baadhi ya tiki mle hazikuchukuliwa.
Okay.
Kwa sababu tulikuwa tumeandaa na nini, ni mazingira mengi tu. Sema hivyo tu, muda sio rafiki.
Alright. Nyie kabla ya kuandaa kazi zenu au kuachia ngoma yote ile, huwa ni vitu gani ambavyo zaidi sana mnavizingatia?
Cha kwanza huwa tunazingatia tuhakikishe ngoma imekaa. Ngoma imekaa, tumesikia ngoma imekaa, mix ni kama ni mbovu basi tunarudi tena.
Okay.
Tunatengeneza. Cha pili tunaandaa mazingira ya kuposti, kuhakikisha ngoma tukiposti inafikia watu, vitu kama hivyo.
Ni msanii gani ambaye anawapa zaidi sana motisha wa kufanya kazi, kuendelea kufanya kazi?
Motisha wa kufanya kazi? Msanii gani ambaye anatupatia si motisha wa kufanya kazi?
Yes. Mnamwangalia kama kioo.
Hilo swali hilo no comment, sina la kujibu.
Hauna la kujibu. Aha, basi poa. Hapa kwetu nyumbani msanii gani ambaye huwa zaidi sana unatamani ufanye naye? Kwa mkifanya naye collab anaweza kafikisha sehemu fulani.
Msanii yoyote ule mimi akija tunafanya kazi.
Okay.
Ila kwa sisi tutaji mtu kwa tufanye na mtu fulani. Management ndio inafanyaga. Lakini kwa sisi kwa hapa nyumbani hatujawahi. Hatujawahi kufikiria hivyo.
Ni msanii gani ambaye unaona hapa kwetu hata aweke kitita cha kiasi gani ambao siwezi nikafanya naye kazi?
Unajua ni biashara ndio.
Okay.
Ni biashara kwa mtu yote ila akija tufanye kazi, amekamilisha vigezo ambavyo amekutana navyo mezani, tunafanya kazi.
Hivi umeshawahi kuandaa show yoyote ile?
Bado.
Kwa nini?
Muda ukifika utaandaa.
Tukiangalia mwaka 2026 ni miongoni mwa mwaka ambao wasanii wote wamekuja wamesimama. Tukiangalia hata wale wasanii ambao kidogo walikuwa wamezima, lakini kwa mwaka huu wameonyesha kurudi kwenye mziki. Nyie mmejipanga vipi kuja kukabiliana na ushindani wa wasanii wengine?
Sisi tunakabiliana nao hivyo hivyo kwa sababu tusha set kila kitu kwa mezani, kwa hata wakija vipi sisi tunajua namna gani ya kujibizana nao.
Okay.
Tukitoa kazi sio tunatoa kazi.
Right. Vipi, ni msanii gani ambaye hapa kwetu nyumbani, kwenye mazingira hapa kwetu nyumbani, hata alete kiasi cha shilingi ngapi hawezi kufanya naye collab?
Kwenye ukataa kufanya naye collab, hiyo ni hamna, naweza nikasema hamna kwa sababu wewe unaweza ukakataa
Pesa inategemea.
Ili tufanye mfano hapa, kwa unafanya kazi hapa, hiyo ije kampuni nyingine ikupatie mshahara ambao unazidi ule ambao unapata hapo, utakataa hata kama iko chini kuzidi hapo?
Sijui.
Basi na mimi jibu langu ni hilo hilo, sijui.
Tukiingia kwenye masuala ya muziki hapa kwetu nyumbani, na tumeona muziki of course umechangamka na tunakaribia ma Valentine Day na vinginevyo. Wasanii wengi, baadhi ya wasanii wengi wameshaandaa matamasha na matukio yamekuwa ni mengi sana. Wewe kwako vipi, unaandaa vipi wewe na kundi lako? Umeshawahi kufikiria kuweka tamasha au tukio lolote lile hivi karibuni?
Kuhusiana kufikiria kuandaa tamasha ni hamna, kwa sababu najua watu ambao wanatushikilia ndio hivyo.
Okay.
Ila kwenye kuandaa ngoma ya 14/2 tayari ipo ngoma. Kwa watu wategemee tu shughuli kazi itaachiwa ya wapendanao.
Ngoma ya wapendanao. Unasema kwamba tarehe 14 mwezi wa pili mnaachia ngoma ya wapendanao, yaani ngoma inayoashiria Valentine Day ndio itatoka siku hiyo au
Hamna, sio siku hiyo.
Yes.
Ni siku za hapa kati tu kabla hatujafika.
Okay. Ndio mtaachia video kwanza ya celebrate official video au mtaachia kwanza hiyo ngoma ndio video inafuata?
Inategemeana kwa sababu celebrate video ikichelewa tunaruka kwanza.
Okay.
Alafu video itakuja nyuma.
Right. Ni comment gani ambazo zinajitokeza sana ambazo huwa mnakumbana nazo mara kwa mara kutoka kwa mashabiki na huu unajikuta wewe kwa upande wako unakuta zinakukata mdi?
Comment moja tu inanikata mdi. Kwa sababu ukisikia mtu au watu wawili watatu wanne watano wakikwambia kitu kimoja ujue kweli hapo unakosea.
Okay.
Ni kwa nini hatuendi kwenye tamasha za wenzetu?
Okay.
Kwa nini tunajibagua? Ni vitu kama hivyo.
Hivi ukitembea mtaani ukikutana, ukisikia watu wanakuzungumzia au watu wote wale wanazungumzia, Black Sheep siku hizi anavimba, wewe kwako unalipokeleaje?
Hapo uongo hapo.
Okay.
Kwa sababu mimi mwenyewe mtu wa watu.
Okay.
So ukiniambia eti navimba labda sio kwa sababu sio kila mtu ambaye anakupenda.
Hivi ukiachia kazi ikaja matokeo yakaja tofauti na ambavyo ulikuwa umetarajia, wewe unajisikiaje?
Naumia kwa sababu kazi nimeandaa, nimepambana, nimeandaa kazi afu nije nitoe hivi ikakutana hali janga sana, naumia sana.
Okay. Ni kitu gani ambacho unajivunia sana toka uingie kwenye sanaa au kwenye mziki wa hapa kwetu nyumbani unaofanya? Kitu gani ambacho unajivunia umeshakifanikisha kupitia mziki unaofanya?
Kupitia mziki nimefanikisha vitu vingi, so sio mpaka niweke public hapa.
Okay.
Vingine vya familia huko.
Akiwemo mwanamke na vingine.
Hamna mwanamke mimi sijampata kupitia muziki.
Okay.
Kwa sababu mwanamke nimeanza kuishi naye kabla sijaanza muziki.
Ni msanii gani wa kike au mwanamke yote yule maarufu hapa kwetu nyumbani unatamani siku moja utoke naye?
Kwenye kutoka Mungu, mimi mwenyewe sina mke.
Ah, ni wasanii, tunajua wasanii.
Fresh wasanii, ila kila mtu ana njia zake zile. Naweza nikasema msanii fulani hapa akija, mimi napita naye. So sio mpaka nike public hapa.
Okay. Nitajie sifa tatu, okay? Nitajie sifa tatu za wasanii hapa kwetu nyumbani wa kike.
Wa kike. Sifa ya kwanza wanajua.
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 Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Wanajua. Wanajua.
Chochote wanajua. Hapa kuna Bella, yani kuna Bella, yani kuna Bella, yes. Kuna Dogo Zuu. Mmoja anatakiwa ingie nayo studio. Unaingia kwa haraka haraka, unaingia nayo hata moja. Kwa nini?
Hawanivutii.
Hawakuvutii. Ni msanii gani wa kike anayekuvutia?
Msanii wa kike anayevutia hapa.
Eh.
Ndio mimi sio mfuatiliaji sana wa wasanii wa kike.
Okay.
So, huyo Bella nimemsikia kwenye ngoma na Bobby. Dogo Zuu kabisa toka zamani namsikia, ila hajawahi kunishawishi.
Okay. Kumekuwa na mvutano mkubwa kati ya wasanii hapa kwetu nyumbani, wa kila mmoja akiwa anajidai kwamba yeye ndo anapeleka Ibembe to the world. Kwa mtazamo wako na wewe ambao upo kwenye hii sanaa na ukiwa miongoni mwa wanaopeleka Ibembe to the world, wewe unahisi msanii gani zaidi sana anawakilisha kupeleka Ibembe to the world kimataifa?
Wote wanawakilisha.
Wote wanawakilisha. Yule ambaye unasema kwamba huyu hapa anawakilisha zaidi.
Siwezi nikasema eti huyu hapa anawakilisha kwa sababu kama ni collab, walio wengi wanaenda kufanya collab huko na wanarudi. Sasa nikasema wasanii wote tunapeleka Ibembe to the world. Japokuwa mimi siimbi Kibembe.
Okay.
Kwa ni sio wazoefu sana kuimba Kibembe.
Right. Mwaka 2025 ni mambo gani ambayo haukufanikisha lakini yalikuwa kwenye plani zako?
Cha kwanza sikufanikisha vitu vingi. Ila sasa hivi naona mambo yananyoka kidogo kidogo.
Mambo yananyoka.
Sababu nilipigwa tukio, niliibiwa simu.
Okay.
Ila bahati nzuri nimefanikisha kununua simu nyingine ambayo ni kubwa kuzidi ile. Nashukuru wezi ambao waliniibia simu.
Unashukuru wezi kwa sababu Wamekufungulia njia.
Fungua njia.
Mwaka huu umejipanga vipi kisanaa?
Sanaa nataka nifanye vitu vikubwa. Nataka tufanye vitu vikubwa sana.
Okay.
Kiasi kwamba na sisi tuwe kabisa on top.
Leo trend ile na sisi tuwemo.
Okay. Zaidi sana ni mambo gani au target gani? Umesema kwamba unatakiwa mfanye mambo makubwa ndio, lakini zaidi sana ni vitu gani ambavyo mmeweza kujiwekea, unasema kwamba hivi hapa lazima mwaka huu tuweze kuvikamilisha?
Vitu kama vipi yani?
Kwenye mziki wenu.
Kwenye muziki?
Yes.
Vitu ambavyo tunataka tuweze kukamilisha. Siri ya Wagwan ndugu yangu inabaki Wagwan tu huko. Wenyewe mnakuja tu kupokea kazi. Kwa hiyo hapo ni secret.
Au sio bana?
Private issue.
Unalipi ya kuambia mashabiki wanaotutazama mpaka sasa hivi?
Oh, mimi naweza nikwambia asante sana kwa support yao, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi. Sisi tuko hapa kuwapatia burudani tu, kwa wanaserebuka, ila sisi tunaumiza vichwa. Kwa hilo wanajua. Kwa hiyo naweza tu nikwambia asante na shout out sana kwa sababu tumepiga hatua mpaka sasa hivi. Muziki wa kwetu sasa hivi na sisi tunaanza kusikika huko. Naweza nikasema hivyo tu, asante sana.
Alright. Guys, tulikuwa na mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, ni upcoming, tunaweza kusema ni miongoni mwa wasanii chipukizi, lakini anafanya vizuri hapa kwetu nyumbani. Nasema kwamba kuna mambo mengi, kuna mawe mengi ambayo ameweza kuyaandaa kwa ajili yenu nyie mashabiki mnamtazama, na wewe kama bado hujawahi kusikiliza ngoma zake ndo au ngoma zao ya, kwa sababu ni kundi. Yes. Kama hujawahi kusikiliza ngoma zao, make sure umewatafuta kwa jina la Wagwan Nation. Mimi mwenyewe kuna ngoma mimi mwenyewe naikubali sana, inaitwa Celebrate, ni moja kati ya ngoma zangu pendwa. Kwa make sure umeenda kule usikilize vitu vyao, wanapiga mziki tu fresh. Na asante kwamba ulikuwa nasi kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Mimi niite option mweza _255 na hii hapa ni Marechal TV. Make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati pia.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku. Kila siku. Kila siku.